Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin hamdan yuwafi ni'mahu wa yukafiu mazid, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah tabarak wa taala na kumtekea kheri kipenzi cha umma mtume wetu Muhammadi sallallahu alayhi wasallam. Chukua neno dogo kama tunavyoliita wenyewe, lakini lenye maana kubwa sana. Ewe dada yangu, hakuna kitu kizuri ambacho kitakufanya uweze kuwa na furaha katika ndoa yako, uweze kudumu katika ndoa yako, na siku zote ndoa yako iwe ni mpya kama mmeoana leo au mumeoana jana, isipokuwa ni twaa kwa mume wako, kumtii mume wako. Epuka kukaa vibarazani wakati mume wako anapokuja. Epuka kuendelea kupiga stori wakati mume wako anapoingia. Epuka kuchati na kuongea na simu wakati mume wako anapoingia. Almuhibbu, mpenzi, liman yuhibba, kwa yule anayempenda, mutian, siku zote anakuwa ni mtiifu. Kwa sababu gani? Idha laqiya alahbab, siku zote mpenzi anapokutana na vipenzi vyake, nasiya alashab, anasahau marafiki zake. Ukimwona mumeo kaingia, sahau marafiki, sahau chatting, sahau Facebook, Twitter, Insta na mkumbatie mumeo. Basi siku zote ndoa yako itakuwa ni nzuri na yenye kufurahi na itakuwa ni mpya, dumu daiman. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.